Sifuri ni nini? Maana yake hakuna kitu. Sifuri ni nini? Maana yake hakuna kitu. Namba hasi ni pungufu zaidi ya sifuri. Namba hasi ni pungufu zaidi ya hakuna. Sifuri ni nini? Maana yake hakuna kitu. Sifuri ni nini? Maana yake hakuna kitu. Namba hasi ni pungufu zaidi ya sifuri. Namba hasi ni pungufu zaidi ya hakuna.
Sifuri ni nini?
Hakuna kitu.
Sifuri ni nini?
Hakuna kitu.
Asa namba hasi ni nini? Namba hasi ni nini?
Pungufu. Pungufu zaidi ya sifuri.
Okay, sifuri ni nini?
Hakuna kitu.
Sifuri ni nini?
Hakuna kitu.
Asa namba hasi ni nini?
Pungufu zaidi ya sifuri.
Namba hasi ni nini? Sifuri ni nini?
Sasa unielewi nini?
Okay, sifuri ni nini? Asa namba hasi ni nini? Ni nini?
Nakwambia hakuna kitu. Yaani namba hasi ni pungufu zaidi ya sifuri.
Okay.
Unielewi nini?
Nimeelewa sasa. Ungesema mapema.
Sasa unielewi nini? Namba hasi ni pungufu zaidi ya sifuri. Namba hasi ni pungufu zaidi ya hakuna.
Eneo ni nini? Sikiliza kwa makini. Ni nafasi iliyopo katika uso wa umbo lolote lile, mraba au mstatili. Lazima uelewe, hebu wacha kukariri. Maumbo yote yana maeneo. Hapa umeniona nimesimama kwenye eneo. Hata madoa yangu nasema hivi, yana maeneo. Ni rahisi kupima, tunatumia miraba yenye eneo sawa katika wenu ukuta. Umeweza kuchora. Haya sasa hesabu. Narudia tena. Haya sasa hesabu.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Mmepata 20 eh? Vizuri. Vipimo. Watoto. Vipimo. Vipimo. Haya, twende. Vipimo, vipimo. Vipimo vya umbali. Vipimo vya upana. Hata vile vya urefu. Vipimo, vipimo. Vipimo vya umbali. Vipimo vya upana. Hata vile vya urefu. Vipimo vyatumika kutofautisha, kulinganisha. Tumia chochote kupima, naogopa nini? Ili mradi mmekubaliana tatizo kutatua. Majani ya njegere, mbona yametumika? Eti unacheka. Nia yao ni kujua. Hatua za miguu wengine wanatumia. Urefu kutambua nyumba hadi nyumba. Vipimo viko vingi vya urefu nazungumzia. Jamani, narudia, vya urefu nazungumzia. Haya, vipimo, vipimo. Vipimo vya umbali. Vipimo vya upana. Hata vile vya urefu. Vipimo, vipimo. Vipimo vya umbali. Vipimo vya upana. Hata vile vya urefu. Yaani unajua nini? Vipo vya upana, hata vile vya urefu. Miti na kamba waweza kutumia urefu, wanapima, jibu wanapata. Hamna kushangaa shangaa. Haya, sikiliza. Kwani tunajifunza vipimo kutumia majina kuyajua vidogo na vikubwa, sababu kuwasiliana lugha moja, kuongea popote utapoenda vipimo utaelewa. Kuna milimita, sentimita, hata mita, bado vyaendelea, kilomita unaijua. Vipimo mbalimbali vidogo na vikubwa. Milimita ni kidogo, vitu vidogo hupimwa. Kilomita ni kubwa, hupimwa urefu mkubwa. Hamna kushangaa shangaa hapo. Vipimo, vipimo. Vipimo vya umbali. Vipimo vya upana. Hata vile vya urefu. Vipimo, vipimo. Vipimo vya umbali. Vipimo vya upana. Hata vile vya urefu.
Uzito na ujazo ni vipimo tofauti.
Na ujazo ni vipimo tofauti. Kilogramu ni kipimo cha uzito. Kilogramu ni kipimo cha uzito. Pima ujazo, tumia kipimo cha lita. Pima ujazo, tumia kipimo cha lita. Uzito na ujazo ni vipimo tofauti. Uzito na ujazo ni vipimo tofauti. Pima ujazo, tumia kipimo cha lita. Kilogramu ni kipimo cha uzito. Kilogramu ni kipimo cha uzito. Pima ujazo, tumia kipimo cha lita. Jamani, nyie endeleeni tu kupamba, msinisikilize mie. Mwanzo mimi nimefurahi leo. Aya. Kujumlisha kwa wima, fuata mpango.
Fuata mpango.
Mamoja, makumi, mamia na maelfu.
Maelfu.
Kujumlisha kwa wima, fuata mpango.
Fuata mpango.
Mamoja, makumi, mamia na maelfu.
Sikiliza. Kuwa makini usikariri. Hebu elewa kujumulisha kwa wima, maana utaijua na kuomba andika 29 bila kukawia kwa wima jumulisha, tega sikio sikia. Ongeza namba 9 chini ya 29 pande mbili utaona makumi na mamoja. Mbili unaiona ni makumi na kwambia. Ngapi ukiulizwa 20 utasema. Hiyo namba 9 ni upande wa mamoja, wala usishangae moja moja zipo 9. Sasa jumulisha kwa mpango na kwambia, anza na mamoja 9 ongeza na 9. Ngapi utapata? Hapo ndipo kuna raha. Sasa unajua nini? Unajua nini? Unajua nini? 18 utapata. Andika hiyo 8 upande wa mamoja, 10 naibeba unaiweka upande wake. Makumi yanaongezeka yanakuwa matatu. Sijui unanielewa au unanichosha. Imba.
Kujumlisha kwa wima, fuata mpango.
Fuata mpango.
Mamoja, makumi, mamia na maelfu.
Maelfu.
Kujumlisha kwa wima, fuata mpango.
Fuata mpango.
Mamoja, makumi, mamia na maelfu. Kujumlisha kwa wima, fuata mpango.
Fuata mpango.
Mamoja, makumi, mamia na maelfu.
Maelfu.
Kujumlisha kwa wima, fuata mpango.
Fuata mpango.
Mamoja, makumi, mamia na maelfu.
Sikiliza.
Kujumlisha kwa wima, fuata mpango.
Fuata mpango.
Mamoja, makumi, mamia na maelfu.
Maelfu. Hey. Fuata mpango.
2, 4, 6, 8. Njia inaweza kuwa na kona nyingi. 10, 12, labda utakata tamaa. 14, 16, ukijaribu utaona. 18, 20, kila kitu kinawezekana. Kuhesabu kwa kuruka kunasaidia kwenye vitu vingi, hasa kama una namba nyingi. Hesabu kwa kuruka. Kuhesabu kwa kuruka kunasaidia kwenye vitu vingi, hasa kama una namba nyingi. Hesabu kwa kuruka. 0, 3, 6, jaribu usisite. 9, 12, ndoto zinakusubiri. 4, 8, 12, lazima kujiamini. 16, 20, kila siku jitahidi. Kuhesabu kwa kuruka kunasaidia kwenye vitu vingi, hasa kama una namba nyingi. Hesabu kwa kuruka. Kuhesabu kwa kuruka kunasaidia kwenye vitu vingi, hasa kama una namba nyingi. Hesabu kwa kuruka. Hesabu kwa kuruka. Hesabu kwa kuruka.
Unajua Nkoti, mimi nakwambia kutoa kwa kuchukua ni rahisi.
Naam. Waimbie basi.
Unapotoa kuchukua, fuata mpango.
Fuata mpango.
Mamoja, makumi, mamia na maelfu.
Maelfu.
Unapotoa kuchukua, fuata mpango.
Fuata mpango.
Mamoja, makumi, mamia na
Hey. Sikiliza.
Nakwambia sikiliza, hakika ninasema kutoa kwa kuchukua kweli kuna maana. Mfano huu ninakupa tena utaeleweka. 36 toa 9 jibu tunalitaka. Hebu tupange kwa wima, hakuna kuchelewa. 6 ni mamoja, hapo imetulia. 3 ni makumi, kweli nakwambia. Ngapi tutatoa?
Tutatoa 9.
Ngapi tutatoa?
Tutatoa 9.
Hehe, hebu fuatilia. 6 toa 9 inawezekana?
Haiwezekani.
Sema tena.
Haiwezekani.
Sema tena.
Haiwezekani.
Ehe, tufanye nini sasa? Tufanye nini sasa? Upande wa makumi nitaufikiria.
11 utachukua.
Nitaweka hapa upande wa mamoja. Nadhani umeelewa. Na haya mamoja 6 inakuwa 16. 16 toa 9.
Hapo itakuwa 7.
Kwa hiyo mamoja 7 hapo nimekubali. Upande wa makumi 11 limepungua. Makumi mangapi yamebakia?
Mawili yamebakia.
Ehe, sijasikia.
Mawili yamebakia.
Ehe, mmepatia. Upande wa makumi 2 utaiona. He, unashangaa unapigwa na butwa. 36 toa 9 jibu 27. Mpango tumeufuata ndio maana tumepata.
Unapotoa kuchukua, fuata mpango.
Fuata mpango.
Mamoja, makumi, mamia na maelfu.
Maelfu.
Unapotoa kuchukua, fuata mpango.
Fuata mpango.
Mamoja, makumi, mamia na maelfu.
He, sikiliza.
Unapotoa kuchukua, fuata mpango. Mamoja, makumi, mamia na maelfu. Unapotoa kuchukua, fuata mpango. Mamoja, makumi, mamia na maelfu. Mzingo wa mraba nataka kujua. Mzingo wa mstatili nataka kujua. Mzingo wa pembe tatu nataka kujua. Mzingo, mzingo. Mzingo, mzingo.
Hey, mzingo.
Mzingo, mzingo.
Sikiliza, sikiliza.
Mzingo, mzingo.
Sikiliza, sikiliza. Hey, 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 hey.
Mzingo, mzingo.
Nikisema mzingo ni mzunguko utajua. Kitaalamu tunasema mzingo ni perimita. Neno la Kigiriki peri maana yake ni mzunguko, na hilo neno mita maana yake ni kipimo. Unashangaa nini sasa hapo? Mzingo unapimwa. Sasa fuatilia ili uweze kuelewa. Maumbo kuyazunguka, urefu utaujua. Maumbo yako mengi, mengine nitayataja. Upo mstatili, pembe tatu na mraba. Hebu angalia sasa upate kutambua. Naanza na mstatili, vipimo kukuonyesha. Urefu na upana, vipimo vimewekwa. Naanza kujumulisha, mzingo nitaujua. Urefu wake huu hapa, najumlisha na upana. Baada naendelea kujumlisha tena hapa. Nazidi kuzunguka, najumlisha upana tena. Mzingo ni mita ngapi? Jibu mnalijua.
Mita 30 tumepata.
Kweli mmepata.
Mzingo wa mraba nataka kujua. Mzingo wa mstatili nataka kujua. Mzingo wa pembe tatu nataka kujua. Mzingo, mzingo. Mzingo, mzingo.
Mzingo.
Mzingo, mzingo.
Mnaelewa lakini?
Mzingo, mzingo.
Sikilizeni sasa.
Mzingo, mzingo.
Hey. Hakuna kupata shida ndugu zangu, nawaambia. Kanuni zimewekwa ili kurahisisha. Mzingo wa mstatili haraka jumlisha. Unachelewa nini sasa? Mara mbili wezidisha. Unajua kwa nini? Ngoja sasa nikwambie. Katika umbo hili pande mbili za fanana na mbili za fanana. Nadhani ushaelewa. Narudia tena kusema katika mstatili mzingo utaupata. Urefu jumlisha upana mara mbili utazidisha. Maumbo yako mengi kumaliza sitaweza. Hili umbo mraba, pande zote zipo sawa. Sitaki kuwafundisha, najua mnaelewa.
Ndio tumeelewa.
Kweli mmeelewa?
Kama ni mita 6, hata hapa ni mita 6. Umbo hili ni mraba, pande zote zinafanana. Mzingo tutaupata, kanuni tunaijua. 6 jumlisha 6 mara mbili tunazidisha.
Ngapi mmepata?
Mita 24.
Huo ndio mzingo.
Yee, mzingo!
Twajikusanya katika makundi ya nusu nusu.
Sikiliza sasa. Ehe. Kile unacho kina sehemu. Junior Jumbo anacheza sehemu ya kichwa. Mfano nitakupa haya maembe 9 ya hesabu na kwambia 3 ukichukua tunasemaje unajua? Umechukua 3 kati ya 9. Nini una 6? Hisabati ni lugha, lazima kuijua. Nini unashangaa? Jamani, hesabu raha.
Ukisema nusu ni 2 ya 4, ukisema nusu ni 3 ya 6, ukisema nusu ni 4 ya 8, yote ni sehemu ya kitu kizima. Elewa. Ukisema theluthi ni 1 ya 3, ukisema theluthi ni 3 ya 9, ukisema robo ni 1 ya 4, ukisema robo ni 2 ya 8. Elewa. Chekelea ha ha ha, cheza cheza ha ha ha, chekelea ha ha ha, sehemu isiyo rahisi. Kiasi ni kubwa, asili ni ndogo. Kiasi ni kubwa, asili ni ndogo. Elewa.
Jamani, mwaka huu mtaweza tu. Yaani hesabu za sehemu rahisi, yaani hizi hesabu ni rahisi. Ukisema nusu 1 ya 2 wafikiana na 2 ya 4. Neno wafikiana kwa Kiingereza wenzetu wanasema equivalent. Kwa nini? Yaani 1 ya 2 ni sawasawa kuna fungu moja la vitu viwili. Haya, chukua kimoja weka huku, kimoja weka huku. Sasa hiyo moja si ndio nusu? Ndio maana tunasema 1 ya 2. Na 2 ya 4 kuna fungu moja la vitu vinne, lakini hilo fungu ukiligawanya katikati, viwili unaweka huku, viwili unaweka huku. Sasa unaona katika fungu moja kuna vitu viwili vilivyo sawa. Kwa hiyo sasa utaelewa kwa nini 1 ya 2 wafikiana na 2 ya 4.